Katika vifungo vya familia. Lakini pia tulisema kwamba vifungo vya familia, ndio maana vinaitwa vya familia, ni vifungo ambavyo vinadili na familia. Kuna vifungo vya mfanano. Vya mfanano vinafanana. Ugonjwa upo kwenye familia unafanana. Kuna tabia kwenye familia mnazo zinafanana. Watoto lazima azalie nyumbani. Yaani hata ujitahidi vipi. Vifungo vya familia. Nyosha mkono sema, Bwana Yesu, mchana wa leo kila kifungo cha familia leo kinaniachilia katika jina la Yesu. Leo kinaniachilia katika jina la Yesu. Waebrania anasema damu ya Yesu ikuondoe kwenye vifungo, kwenye tabia ulizopokea kwa baba yako. Vifungo vya vinafanana. Yaani vyenyewe vinadili na familia tu, familia. Na dalili ya kwamba kuna vifungo kwenye familia, angalia, je, kuna tabia zinazofanana kwenu, kwenye ukoo wenu? Au je, kuna roho ya mafarakano kwenye familia yenu? Yaani hamuelewani. Kaka, mama hamuelewani. Ujue kuna hizo roho. Sema tena amen. Wangapi mko hapa kwenu ni wachawi? Au kwenye familia yenu kuna uchawi? Nyosha mkono juu. Mimi hapa. Mimi ndo wa kwanza hapa. Nyosha mkono juu. Akumbe wapo, akumbe wapo. Ya, sikiliza. Mimi na leo nitakupa ushuhuda. Sema tena amen. Wengine tukisema nyosha mkono kwenu, nyosha mkono ambao kwenu wachawi, anaogopa. Watasemaje watu? Sikiliza. Huchagui uzaliwe wapi, sema amen. Unajikuta tumezaliwa tayari. Unaangalia mama ndo huyo, baba ndo huyo. Hata uchagui, sema amina. Na kwa sababu uchagui, usiogope. Ndio maana wewe umekuwa hapo. Mimi upande wa baba, upande wa mama. Babu yangu mzaa mama ndo alikuwa noma. Sema amen. Lakini sasa kama kwenu ni wachawi, hautakaa ujue. Ila utasikia tu mbado anasema pale, yule mzee yule, pale pale pale. Noma pale. Ila wewe huna habari na hutaamini. Sema tena amen. Uko huruma na sikilize neno. Sema tena amen. Sasa nisikize vizuri. Sikize vizuri. Sikiliza. Na kwa sababu hizo roho zipo, maelewano ni madogo sana. Hizo roho zinaleta kutokuelewana, kuharibu hali ya hewa. Mbona unajiuliza sababu ni nini? Sababu hioni ni kwa sababu ya hizo roho. Nyosha mkono sema, Bwana Yesu, hizo roho leo zinasambaratishwa kwa damu ya Yesu. Na damu ya Yesu ndio kiboko cha hizo roho, kwa sababu wanamwaga sana damu. Sema tena amen. Ndio maana unapotamka kuna kitu kinafanyika. Sema tena amen. Angalia sasa. Na wakati huo tulikuwa tukienda nyumbani kwa babu tukiwa wadogo, tunakula vyakula pale sisi wala. Sasa angalia, safari hii nimetoka Kigoma, nimeenda familia yote. Wengine wako Dodoma, wako Mwanza. Ilikuwa twende mwezi wa 12, ikashindikana. Angalia vita hiyo. Halafu mimi hapa sasa ndio mchungaji na sio mkubwa. Kuna wengine kama watatu mbele yangu, amini wane mbele yangu, wanne. Na kwa sababu mimi ni mchungaji, kwa sababu Mungu anatafuta mtu kwenye familia, nikamwambia twende tukamwombe Mungu nyumbani. Hizo madhabahu ambazo zinafanya tusipige hatua, twende. Ndio maana lazima ifike mahali ujitafakari, ni wapi upige hatua. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Wakati mwingine ulizia kwenu kuna kitu gani kilikuwa kinafanyika, ili ujue jinsi gani utaomba kwenye hiyo familia. Sema tena. Wale wazee wa vijiji kabisa zamani, yani kijiji kizima, nyumba za bati zilikuwa mbili, mzee wangu na mwingine wawili, alafu anajua.
Gari iliondoka kwa madeni, akabaki na gari. Mbona mambo haya sasa sijagundua hapa? Na mimi nimeokoka na mpenda Yesu, nikapata neema, nikanunua gari aina ya Carina. Nimekaa nayo mwaka, nikauza madeni. Nikauza. Nikakaa nikatafakari, aha, hapana, kumbe mzee huyu jamaa blaza na nini tena? Nikajijenga kwa upya tena. Angalia tabia za mfanano kwenye familia. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Nilipotambua nikaanza kushughulika. Ndio maana kwangu maombi hayakomi. Sema tena amen. Yakikoma nitaumwa. Nakuwa sina raha. Naona kuna upungufu. Sema tena amina kwa Bwana. Angalia, nikasema hapana. Nikaanza kushughulika. Mungu akanipa gari nyingine. Nikasema hapa haitapotea tena bali itaongezeka. Sema tena amen. Sema tena amina. Nyosha mikono sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila vita ya familia leo nitaishinda kwa jina la Yesu. Leo naisambaratisha kwa jina la Yesu. Sasa angalia, dada yangu yuko Dodoma. Hajawahi kwenda nyumbani karibia miaka 6, 7, 8. Kila kipanga aende anapangua. Kwa hiyo angalia, tumefanya kampeni twende jamani, walioko Dodoma, walioko Morogoro, walioko Kigoma mjini. Tumeenda watu 8, wawili imeshindikana kwenda. Siku tumepanga kwenda kabisa tarehe hiyo, kaka yake anayemfuata yeye ni daktari, akaambiwa I say, ulisimamia mradi fulani wa ujenzi hospitali, umeitwa, kuna ubadilifu wa fedha, unaitwa. Siku ambayo ndio tungeondoka akaenda Mtwara. Unaona? Akashindwa kwenda. Sema tena amina. Unaona mambo haya? Halafu hakuna kitu kabisa. Hiyo yote anazuiliwa. Kwa hiyo tukaenda watu 8. Angalia, halafu tumeenda pia mdogo wetu wa mwisho kabisa anafunga ndoa. Angalia, ndoa imeisha. Tukaenda kanisani kule tukatoa sadaka ya dhabihu kama familia, tukiwa na maombi yetu kuvunja kila roho inayotuzuia kama familia. Sema tena amina kwa Bwana. Angalia, tumemaliza ile ndoa ilipofungwa imemalizika, watu wakatoa zawadi zao. Sasa siku tunafanya maombi sasa familia pekee, baba, mama, wajukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, tumefika kumwombea aliyefunga ndoa. Hey, kasheshe. Angalia, mke wa mjomba. Kumbe zile roho za babu upande wa mama ameachiwa mjomba sasa. Babu sishakufa. Ndio maana hizo roho huwa hazifi. Sema tena mimi, ila mtu anakufa. Akaachiwa mjomba. Mjomba tangu azaliwe hapo, ameolea hapo, amejenga hapo, hajahama, yuko nyumbani. Sema tena amen. Sema tena amen. Sasa angalia akitokea mke wa mjomba. Kumbe kuna zawadi ya kitenge ametoa. Kumbe walikaa kikao watu watatu. Huyu mtoto wa mwisho kufunga ndoa, mke wake hatakaa apate mtoto. Wakati tukimwombea sasa, Roho wa Bwana akaniambia huyu kuna zawadi imetolewa, imefunga uzao. Watu watatu wamekaa kikao. Tulipomwombea tukamwambia, alipofungua tukamwambia, binti, kuna zawadi ya kitenge ilitolewa. Sawa.
Na wakati tukimwombea amemuona. Yaani ilikuja picha wakati anapewa zawadi. Huyo dada amesalimiwa peke yake, kijana hajasalimiwa. Tukamwambia hicho kitenge nenda ukilete. Unakijua yeye. Akaenda akatafuta kwenye zawadi zote akakipata. Ndio hichi hapa. Alitoa mke wa mjomba. Tukakichoma moto, tukabatilisha hayo maagano yao. Sema tena amen. Sema tena amina. Maombi ya familia. Maana yake angalia, hilo jambo lisingefunuliwa, wangekaa mwaka wa kwanza mtoto hamna, mwaka wa pili mtoto hamna. Yaani mama tu angekuwa anapiga simu, mwanangu vipi? Kwema, hajambo huyo. Anakula maembe mabichi, hamna. Kumbe walifunga. Sema tena amen. Lakini Roho Mtakatifu yeye ni mwaminifu, anafunua. Sema tena amen.
Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, kila mtego wa siri, kila mtego wa siri leo utafunuliwa katika jina la Yesu. Sema ufunuliwe. Sema ufunuliwe katika jina la Yesu. Kila roho zinazotokana na wazazi, mchana wa leo, hicho kifungo, hizo roho ziniachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema tena amen. Jinsi ya kujinasua vifungo vya familia, nataka nikwambie sio fungu lako. Sema tena amen. Unapookoka ni kweli vinaweza kukupata, lakini unatakiwa wewe uchukue hatua. Sema amina. Ni kweli kabisa unaweza ukapatwa na vifungo vya familia. Tunaposema vifungo vya familia tunamaanisha laana ya familia. Sema amina. Yaani yenyewe inadili na familia. Familia tu. Haiendi nje ya familia. Inakula familia. Ni kwa sababu babu zetu walifanya hivyo vitu. Na ndio maana huwa ukiokoka hicho kitu natakiwa kisiwe kwako. Ndio maana Yohana 1:12 anasema wote waliompokea Yesu aliwapa nini? Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Huo uwezo ndio unaofanya usikae kwenye kifungo cha familia. Huo uwezo ndio unaofanya wewe utofautishwe na ndugu zako. Sema tena amina. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, nipe uwezo, nipe uwezo wa kutoka kwenye hicho kifungo cha familia katika jina la Yesu. Ndio maana sikiliza, ukiona mtu yupo kwenye kifungo cha familia au kwenye laana ya familia, kuna vitu viwili tu. Cha kwanza, huyo mtu amejitakia mwenyewe, ametaka mwenyewe. Siku moja nilisema hapa, unaweza usimzuie ndege kupita wapi? Kichwani kwako, fyu, anapita tu, huyo anaondoka tu. Lakini huwezi kumruhusu ndege ajenge kiota kwenye kichwa chako, alete nyasi ya kwanza. Umetulia, tunasema sisi kwetu ndo tulivyo amani kwetu, hata dada ndo hivyo hivyo, mama naye ndo hivyo hivyo. Jenga tu kiota, analeta nyasi ya pili, ndege huyo anatua hapa, anaweka nyasi, anaondoka tena. Umetulia tu, umeamua mwenyewe. Sema tena amina. Nyosha mkono, sema Bwana Yesu, ninakataa, ninapinga. Yakobo 4:7 maandiko anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani atawakimbia. Ninapinga, ninakataa kwa jina la Yesu kila kifungo cha familia ninakataa, ninapinga, ninaweka ukuta, ninazuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Sio fungu lako. Usijitakie mwenyewe. Unatakikana ufanye maamuzi fulani. Kuna maamuzi unatakiwa uyafanye. Sema tena amina. Ndiyo, kuna maamuzi unatakiwa uyachukue, lakini kifungo cha familia sio fungu lako. Yesu alituokoa, tutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sema tena amina. Kwa hiyo ukiona mtu yupo kwenye kifungo hicho, manake huyo mtu ametaka mwenyewe. Au jambo la pili ni uzembe wake. Ni uzembe tu. Uzembe. Kwa mfano, sawa, kwa mfano labda kwenu tuseme kuna nini? Tuseme kuna roho ya mauti. Kila mwaka huo ukoo, hiyo familia wanazika. Sasa wewe sasa umepata neema ya wokovu. Na maandiko yanasema sitakufa nitafanyaje? Ndugu, ukilikamata hilo neno ukaitafakari, likatengeneza picha, ukatengeneza picha, likakaa ndani, likaiva ndani, likajaa ndani yako, hiyo mauti sio fungu lako.
Sema tena amen. Na we mwenyewe unaweza upige stop useme mauti mwisho wako ni hapa, hautaenda zaidi ya hapo. Mamlaka hiyo unayo. Sema tena amen. Sema tena amina. Ni uzembe, uzembe. Uzembe. Lakini ukiamua uokovu wako huo ukaupa kipaumbele, ukalisoma neno likakaa ndani yako. Nataka nikwambie kifungo cha familia sio fungu lako. Sema amina. Sema tena amen. Hebu mtu mmoja anisomee kitabu kile cha Mambo ya Walawi 26:39. Hebu usikie neno linavyosema. Mambo ya Walawi 26:39. Ni wenu watakaobaki
watafifia kwa ajili ya uovu wao.
Watafifia kwa ajili ya uovu wao
katika hizo nchi za adui zenu.
Katika hizo nchi za adui zenu.
Tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao.
Tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba
pamoja nao.
Anasema watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao. Uovu wa baba yako unaweza fanya wewe ufifie. Wewe usivuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Uovu wa baba yako, uovu wa mama yako. Ndio maana utakuta kile unachopitia alipitia mama yako, kile unachopitia alipitia baba yako, kile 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 kile. Ndio maana napenda yule mtu anayesema, angalia, jana usiku nikapigiwa na jamaa mmoja yuko Mwanza, akaniambia, mchungaji, mtoto wetu anasumbuka sana. Akasema halafu nimegundua ikifika tarehe 17, 18, 19 na 20 mwanangu anakuwa na hali mbaya kila hizo tarehe hizo. Nikamwambia uko vizuri sana we kijana. Unaona hicho alichogundua hapo? Ikifika tarehe hizo, manake shetani anaangalia majira yale yale, majira yale yale. Ndio maana lazima utafute uangalie ili jambo linatokeaga muda gani. Ni kama vile mtego au bomu limetegwa kwenye muda. Muda ukifika tu linafyatuka. Ndio maana wanakuacha unalinga wewe, wanakuambia mwezi wa 5 tarehe 5 ndio mtego umetegwa. Majira yale yale, muda ule ule, akagundua. Kwa hiyo tukaanza kuomba kupitia majira yale, tunapangua zile tarehe. Sema tena amen. Ni kama vile aliyeseti alarm kila asubuhi saa 12 ilie, inalia hailii, inalia tu. Wameseti hivyo. Nyosha mikono, sema e Bwana Yesu, kila mitego aliyoseti kwenye familia yetu, hiyo mitego inateguliwa katika jina la Yesu. Inateguliwa hiyo mitego, inateguliwa katika jina la Yesu. Maandiko anasema majira yale yale wakataka kumua nani? Nani? Petro, Paulo. Wakataka majira yale yale wakataka kumua Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Paulo, Petro? Paulo, eh? Majira yale yale. Lakini maandiko anasema mjomba wake akafanyaje? Akafichua kuotea kwao. Angalia majira. Mitego imetegwa kwenye majira, kwenye muda. Lazima jicho lako lione, ugundue, ujue mbinu za adui. Anasema watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao. Angalia kama kuna kitu mama yako alipitia na wewe unapitia, ndio hizo roho unatakiwa ushughulike nazo. Sema tena amen. Endelea kusoma hapo ulipoishia, anasemaje?
Mstari wa 40 unasema, nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao.
Nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao
katika maasi yao walioyaasi juu yangu.
Katika maasi yao walioyaasi juu ya Mungu.
Tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume,
na kwa sababu watoto wao nao wameendelea kumshikia Mungu kinyume,
mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao.
Mungu naye ameendelea kuwashika kinyume nao.
Na kuwatia katika nchi ya adui zao.
Na kuwatia katika nchi ya adui zao.
Lakini hapo kama mioyo yao isipokuwa tohara ikinyenyekea,
Mioyo yao isipokuwa tohara na kunyenyekea,
nao wakubali adhabu ya uovu wao.
Ehe, endelea. Imeisha.
Ndipo mstari wa 41 umeisha. 42 inasema, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo.
Ishia hapo. Mpaka unasema jamani, hii vita mpaka lini? Mpaka lini? Kwa sababu upo kwenye hiyo familia, hata unapoomba wao wanapigwa, na wanapopigwa ni kama unawaamsha. Sema tena amen. Ndio maana kuna watu wengi walipofunga na kuomba kulitokea changamoto baada ya maombi. Usijiulize useme, Mungu, kwa nini nimefunga siku tatu alafu imetokea hivi? Ndio, ulitaka itokee nini? Sema amina. Wakati ulikuwa vitani. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa vitani wewe, unataka itokee nini? Na ndio maana hiyo vita ya kifamilia, vita ya miungu yenyewe inashindwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, kwa sababu ile miungu imekunywa damu nyingi, damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya ng'ombe, damu ya nini. Ndio maana kuna damu ya Yesu Kristo. Sema tena amen. Na damu ya Yesu inapoingilia kati, ile vita inabaki ni ya kawaida. Ndio maana lazima kwanza ushinde ile vita ya kwenu. Maandiko yanasema ibada njema inaanzia wapi? Inaanzia nyumbani. Ndio maana una kila sababu ya kuombea familia yako, kwa sababu usipoombea familia yako, wale wale shetani atawatumia. Na ndio maana vita yenye nguvu ni ya nyumbani, Ni yenu wenyewe. Vita inayotoka nje haina nguvu. Hautakiwi kufungwa na kifungo cha familia au laana ya familia, hautakiwi. Yesu ameshakataa. Ndio maana anasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Nisomee kitabu cha Ezekieli sura ya 18. Ezekieli 18 mstari wa 20. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Kifamilia sio fungu lako. Anasemaje Ezekieli 18:20?
Anasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo tafanyaje?
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Wala baba hata uchukua uovu wa mwanae.
Wala baba hata uchukua uovu wa nani?
Wa mwanae.
Wa mwanae.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
Haki yake mwenye haki itakuwa nini?
Juu yake.
Itakuwa juu yake.
Na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Na uovu wake mwenye uovu utakuwa nini?
Juu yake.
Nyosha mikono sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, haki ya mwenye haki itakuwa juu yake. Uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake. Katika jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo, mimi sitabeba uovu wa baba yangu, wala sitabeba uovu wa mama yangu. Katika jina la Yesu ninakataa, ninapinga kwa jina la Yesu. Ndio, lazima ukatae, upinge. Sema tena amen. Kile alichopitia mama usikipitie wewe. Sema tena amen. Kile alichopitia baba usikipitie wewe. Ndio maana Yesu anasema, angalia, anasema uovu wa mwenye uovu utakuwa nini? Juu yake. Alichofanya baba kibaya kisikupate wewe. Sema amina. Alichofanya mama kisikupate wewe. Una haki ya kukataa. Ndio maana shetani anakuonea kwa sababu hujui neno, hujui haki yako. Ndio maana sasa lazima usimame useme, Bwana umesema mimi sitabeba uovu wa baba. Mimi nimekombolewa kwa damu yako. Usimame ukatae, usimame upinge. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa nyumbani hapo? Unaelewa hapo eh? Hebu rudi nyuma mstari wa 18 hapo. Rudi 18 hapo nisome anasemaje. Sikiliza anavyosema.
Anasema kwa habari ya yule baba yake Kwa sababu aliwaonea watu kwa ukali mwingi.
Kwa habari yule baba yake, kwa sababu aliwaonea watu kwa ukali mwingi.
Na kumnyang'anya ndugu yake mali yake kwa nguvu.
Ndiyo.
Na kuyatenda yasiyo mema kati ya watu wake. Tazama atakufa katika uovu wake.
Angalia, tazama atakufa katika uovu. Ndio maana unakuta kuna mtu huko hapa unapitia kwenye vita ngumu, na hiyo vita unayopitia sio ya kwako, ni vita ya mama yako. Mama yako aliambiwa tutaona kama watoto wako watakukumbuka, tutaona kama watoto wako watakusaidia, tutaona. Halafu mtu anaenda mahali anafanya vitu. Lazima wewe sasa ukatae useme mimi sitabeba uovu wa mama wala wa baba. Sema tena amen. Sema tena amina. Ukatae useme no, sitakubali, mimi sio mtu wa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Nyosha mkono sema, Bwana Yesu, ninakataa na kupinga katika jina la Yesu. Ninakataa na kupinga. Mimi ninao wokovu katika jina la Yesu. Ninao wokovu. Ndio maana sikiliza, wokovu kwa kawaida, wokovu unakupa uwezo. Unakupa uwezo wa kupokea rasilimali za kimungu. Huo wokovu. Ndio maana nasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo. Kwa hiyo unatembea na uwezo. Sema tena amen. Wokovu unakupa uwezo wa kupata unachokitaka. Vifungo vya familia vinafunga maisha yako ya kiroho, vinazuia kupokea kwa Mungu. Ni mpaka upate neema ya kufunguliwa. Sema tena amen. Nimeenda kasi sana, eh? Vifungo vya familia vinafunga maisha yako ya kiroho. Vifungo vya familia vinafunga maisha yako ya kiroho, vinakuzuia kupokea kwa Mungu. Kifungo cha familia kinaweza kuzuia usipokee. Ni mpaka utakapokishughulikia hicho kifungo, au ni mpaka utakapotambua. Ndio maana shetani huwa hamuogopi mtu. Yeye ili aogope ni mpaka wewe utambue, na ili aondoke ni mpaka utambue, mpaka siku utakapotambua, kumbe kuna kitu hiki. Ndio maana tunaweza muombea mtu tukamwombea, wala zile roho hazipigi kelele wala nini, lakini siku Roho Mtakatifu akifunua, aise, huyu muombee hapa, kwa sababu ndipo amejificha huyo roho. Unashangaa tu ukibonyeza hapo anapiga kelele. Mchungaji, umejuaje mtumishi? Maana alikuwa amejificha hapo. Ndio maana mtego wote unapotegwa huwa unafichwa ili aliyekusudiwa asione mtego. Kweli sio kweli? Unategwa, unafichwa mtego. Kama uliwahi tega panya, unaficha mtego anaswe mahali anapitaga huyo panya. Vile vile shetani anatega mitego. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Kwa hiyo jambo la kwanza, vifungo vya familia na kazi yake. Cha kwanza, vifungo vya familia vinafunga maisha yako ya kiroho na vinazuia usipokee kwa Mungu. Usipokee. Kuna mahali unatakiwa upokee lakini unazuiliwa. Kuna mtu anakuahidi kabisa kwamba jamani, Jumatano nitakupa 500,000 kabisa, lakini inakaribia tu siku hiyo, huyo mtu anayetakiwa kupatia anapata ajali. Anapata ajali, anaanza kujitibia, umekosa tayari. Vinazuia usipokee kutoka kwa Bwana, usipokee haja yako. Hebu nyosha mikono, sema, Bwana Yesu, kila kifungo cha familia kinachonizuia nisipokee leo nakipinga kwa jina la Yesu, nakipinga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jambo la pili, vifungo vya familia vinaondoa kibali kwako. Na kibali ni mtaji wa kiroho. Kifungo cha familia kinaondoa kibali kwako. Yaani hukubaliki. Na kibali cha kiroho huwa ni mtaji. Yaani kuna mtu Kwa sababu tu ya kifungo cha familia hukubaliki. Hata uwe na neno zuri wala kwenye vikao ukisimama tu useme, unasikia wewe na hivi toka bwana Kibali hamna, kimechukuliwa. Kifungo cha familia kinaondoa kibali. Maana kwenye familia walisema watoto wa mtu huyu wasije wakafanikiwa. Nikiwa Kigoma nikapigiwa simu na dada mmoja, yuko wapi, si Bunju huko. Akaniambia, mchungaji, kwa kweli niombee. Nikuombee nini mtumishi? Akaniambia mahusiano. Mahusiano ni changamoto. Kila wakija watu mwezi ni mwingi wanaondoka. Akaniambia, mchungaji, hapa huwezi kuamini, hapa wamekuja hawa wangapi? Wawili. Wamekuja kwa kasi ya ajabu. Lakini moyoni mwangu nasema hivi, nao wataondoka jamani hawa. Unaona mambo hayo? Hivi ndo wanaondoka jamani hivyo. Akiwaangalia jamani, hivi, moyo nasema hivi mtaondoka jamani nyie. Unaona? Kwa sababu sio mara ya kwanza. Vifungo vya familia vinaondoa kibali, hukubaliki. Nikamwambia usiogope, neema ipo, tutaomba. Wakati tukiomba, kumbe ni roho za kwao. Wazazi wake walitamkiwa tutaona. Huyo dada yeye ni mwalimu wa sekondari. Kwa hiyo wazazi wake walipambana kumsomesha. Wazazi wake wakaambiwa tutaona kama huyo mtoto ataolewa. Wao walidili tu kwenye kuolewa, sio kufanikiwa. Na akaniambia, mchungaji, mimi unaponiona hapa nina nyumba na gari yangu na napata mshahara wangu kabisa vizuri, nakula vizuri, lakini mahusiano mchungaji mimi. Sema tena amen. Mahusiano ndio changamoto. Manake kifungo chake ni hilo eneo. Sema tena amen. Sema tena amina. Ndicho ambacho kilitamkwa kwenye familia. Nikamwambia usiogope, neema ipo, tuombe. Akaniambia sasa mchungaji, hawa wawili vipi hawa? Nikamwambia njoo kanisani baada ya maombi. Lakini wakati tukiomba ilikuwa ni hatari sana, kwenye simu tu. Kwenye simu. Akaniambia nasafiri kwenda Moshi, nikirudi tu na kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye vita yake ni kwenye familia, amini kwenye mahusiano. Ndio maana unaweza fungwa eneo fulani, hilo eneo yafaa uanze kutafuta suluhisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine wala vyepesi tu, lakini hilo eneo tu, hilo eneo. Ndio maana kifungo cha familia kinaondoa kibali. Nyosha mkono, sema e Bwana Yesu, kibali changu kilichochukuliwa kirejeshwe, kirejeshwe katika jina la Yesu. Kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwenye kibali, kibali huwa kinamfuata. Mtu mwenye kibali anahudumiwa na mtu asiyemjua. Sema tena amina. Yaani mtu hakujui lakini anakuchangamkia mpaka mwenyewe unaogopa. Huyu mtu vipi? Anataka anitapeli nini? Kumbe una kibali tu. Anakuchangamkia, anakuhudumia vizuri mpaka mwenyewe unashtuka. Kumbe ni kibali. Sasa ukiwa na kifungo hicho cha familia, kibali kinaondoka. Ni maombi yangu Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Ninasema Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Kibali. Watu wenye kibali wanafanikiwa sehemu yote ile, kwa sababu tena na kibali unakubaliwa. Ukisema neno linasikiwa. Sema tena amen. Linasikiwa. Yaani hata kama ni la kawaida linaonekana kubwa, yani lenyewe yani. Sema tena amina. Ndiyo, vifungo vya familia vinaleta hali ya kushindwa mara kwa mara. Yaani unashindwa mara kwa mara. Ukifanya hiki kinakufa, unaanza tena. Unashindwa mara kwa mara. Ulishindwa jana, ulishindwa mwaka juzi. Vinaleta kushindwa mara kwa mara.
Unatamani ufanye hiki, umeanza tu, umeachana nacho. Unasema labda mimi sio mfanya biashara, nitakuwa mfanya kazi mimi. Umefungua biashara tu, imekufa. Vitu vile ulivyonunua umeweka vyote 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 vimeharibika, vyote vimepauka, vyote. Unasema labda mimi sio mfanya biashara, mimi nitakuwa mfanya kazi. Au unasema hapa sio pazuri, nenda sehemu nyingine. Unaenda sehemu nyingine unafungua tena, mambo ni yale yale. Vifungo vya familia vinaleta kushindwa mara kwa mara. Unashindwa mara kwa mara. Umeshindwa jana, umeshindwa hiki. Nyosha mkono, sema e Bwana Yesu, kila roho ya kushindwa ninaikataa, ninaipinga katika jina la Yesu. Mimi sio mtu wa kushindwa, mimi ni mtu wa kushinda katika jina la Yesu. Sema tena amen. Ulete mabadiliko. Nakumbuka miaka michache iliyopita nikaenda kufungua biashara sehemu moja inaitwa Mawenzi. Yaani ndo mara ya kwanza kabisa naanza biashara, mara ya kwanza kabisa. Halafu yule mtu dalali yule akanipeleka kwenye kafremu kadogo kweli, ila mtaa umechangamka kadogo. Halafu ile fremu kuna mtu amelipia mwaka, amekaa miezi 6. Unaona miezi mingapi? Halafu amefunga. Halafu akaniambia, aise, huyu mtu huyu tumtafute, huyu atakuachia. Ana miezi mingi amefunga huyu. Bwana, tukaenda kwa mwenye nyumba, akaniambia ni kweli hiyo frame ishalipiwa, lakini huyu mtu ana miezi kadhaa hajafungua. Tumtafute. Akamtafuta. Akasema jamani, sawa, nimelipia mwaka, nimekaa miezi 6, nirudishie hela yangu. Nikasema sawa, nikalipa miezi 6 kurudisha hela. Kumbe kila anayeingia pale analipa mwaka, anakaa miezi 6, anatoka. Biashara inamshinda. Sema amen. Sema tena amina. Kushindwa mara kwa mara. Kumbe angalia, au ka frame kadogo hapa kwenye hii frame nyingine kuna mzee mmoja anauza michele. Kumbe huyo mzee ndo amefunga hicho kiofisi. Hakiendelei. Sema tena amen. Sasa mimi nilipohamia pale sasa nikaingia pale, halafu nimeokoka na mpenda nani? Niko fulu, sema tena amen. Yaani niko vizuri kweli kweli. Halafu ni mara ya kwanza biashara. Upande wa pili kuna bar inaitwa Mid Green Bar. Sasa wale wafanyakazi siku nafungua tu ulembo ulembo, perfume ni spray, nimefungua tu. Mfanyakazi mmoja wa bar akaja akasema, kaka, habari ya uzima? Umefungua hapo eh? Hongera, lakini ndugu yangu nikuibie siri, mimi nakupenda sana. Unanipenda eh? Kwa sababu nimeokoka nikajua huyu anataka anitapeli nini? Kumbe ananipenda, ananiibia siri kilichopo hapo. Akasema sikiliza, hiyo frame hiyo kila anayeingia lazima atoke, lazima ashindwe. Akaniambia labda uwe na mambo haya mawili. Niko makini kumsikiliza. Mambo gani? Akaniambia labda uwe umetembea sana. Akanichanganya kweli, kutembea hivi au kufanyaje? Sema tena amen. Sema tena amina. Uwe umetembea sana. Sikiliza hapo. La pili, labda uwe na Mungu sana. Sasa sikutaka kumuuliza kutembea kwa design gani, ila kuwa na Mungu nikamuelewa. Nikasema hilo tu niko vizuri. Sema amen. Sasa wengine wakawa wanakuja wanasema masikini, hivi utaondoka yani hapo. Yaani wakija pale wanasikitika hivi. Sasa mimi nawashanga, mbona mnasikitika? Tunakuonea huruma. Kwa nini? Utaondoka very soon, utaondoka hapo. Ila moyoni mimi nasikia amani hapa hapa, napiga hela hapa. Sema tena amen. Mimi naona hela, wao wanaona mimi nitaondoka. Sema tena amen. Halafu mbaya zaidi, wateja wanakuja sijui bei, cha 5,000 nauza 10,000. Sema tena. Sijui bei. Ndio nimeanza biashara sijui. Sema amina. Na watu wananunua tu. Sema tena amen.
Sasa kaka nini fungulia akaniambia, hii umeuza shilingi ngapi? 10,000. Aya, hii ni 5,000, utafukuza wateja. Sema hii uza 5,000. Maana sijui bei. Ndio nimeanza biashara sielewi, lakini kibali ninacho. Sema tena amen. Sema tena amina. Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Roho ya kushindwa mara kwa mara inasababishwa na hizo roho za familia, hizo roho za ukoo. Unashindwa mara kwa mara. Angalia kale kaduka kakaongezeka bwana. Halafu angalia miezi 6 ikaisha, nikalipa tena. Mwaka mwingine nikaenda miezi 6 ikaisha. Sasa mwenye nyumba, kumbe mimi nilikuwa sijui, mwenye nyumba kila akipita pale anaitwa Mzee Kaduma, anasema Daudi vipi, kwema? Safi. Kumbe yeye anashangaa huyo kijana amewezaje kukaa hapa. Halafu akaulizia akasema, Daudi wewe ni mtu wa wapi? Kaambia Kigoma. Ndiyo maana akili yake inamtuma ni mtu wa Kigoma, kumbe mimi na Yesu. Sema tena amen. Sasa mbaya zaidi, hiyo ndiyo maana mimi sielewi. Kumbe kile chumba akilipa mwaka mtu anakaa miezi 6 anafunga. Anaondoka juu kwa juu. Sasa kumbe mimi nikawa baraka kwake yule mzee. Akaanza kuona faida ya kile chumba. Baadaye nikaambiwa na kijana wa huyu mtu kwamba baba anahamisha biashara, anapeleka sijui wapi. Nikasema kabisa hii anahamisha hii. Ila hii frame anataka ampe ndugu yake, ana biashara Kariakoo ya nguo, anataka alete hapa. Nikasema sikubali, lazima nimiliki hapa. Aliponiambia tu nikaenda kwa mwenye nyumba. Mwenye nyumba nimekuja. Unasemaje Daudi? Maana kumbe na kibali kwa mwenye nyumba halafu mimi sijui. Sema tena amen. Nikamwambia mzee, huyu hapa mzee huyu anaondoka hapa na hama, nipe hiyo frame. Akasema Daudi, huyu amelipia mwaka na miezi 6 haijakamilika, ndio kwanza mwezi wa 5 huu unakaribia miezi 6. Nikasema huyu kijana amedanganya nini? Nikasema basi sawa, nikaondoka. Baadaye tena yule kijana anayemuzia mchele akaniambia, Daudi una habari? Sisi bwana mwisho wa mwezi tunaondoka. Yaani mwezi wa 6 mwezi wa 6 mwanzoni tu. Yaani mwezi wa 5 tarehe 30 tunaondoka. Halafu ndugu yake ndo anakuja hapa. Aliponiambia tena moyo ukashituka. Hii frame naitaka, duka limejaa ni dogo, nataka na hapa pakubwa. Sema tena amen. Nikamwendea tena mwenye nyumba, mzee, mbona mimi nishakwambia anaondoka huyu, anataka mpe mtu mwingine, kwani usinipe mimi hiyo frame? Akasema hivi kweli eh? Yaani ni kama yeye macho yamefunguka. Akasema Daudi, sikiliza, kama ni kweli anaondoka takupa hiyo frame. Yaani nikamwambia mzee, umesema utanipa eh? Sasa sikiliza, chukua ila miezi 6 hii hapa, kaa nayo. Akasema Daudi, usihofu, akiondoka sitakupa. Maana ilikuwa 100,000 kwa mwezi. Yaani na wasiwasi tu hiyo itaondoka hiyo frame. Na kweli ilipofika tarehe 25 mwezi wa 5, yule mzee akamwendea mwenye nyumba akamwambia, sasa mimi nahamisha biashara hapa, napeleka sehemu nyingine, ila hii frame nataka tushare na ndugu yangu kuuza nguo. Angalia, mwenye nyumba akasema, sikiliza, hii frame sipangishi tena, nampatia mke wangu afanye biashara. Sema tena hivyo hivyo ninavyokuambia, nampatia mke wangu afanyeje? Afanye biashara. Kwa hiyo umekaa miezi 6, nisubiri kidogo. Mwenye nyumba huyo akaingia chumbani, alikuwa na magari ya daladala akampelekea 600,000. Umekaa miezi 6, imebaki miezi 6. Angalia, utachimba shimo, utatumbukia mwenyewe. Kile unachomtendea mwenzako na wewe utatendewa. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Angalia, walikuwa wanakaa miezi 6 na yeye amekaa miezi 6 anasepa. Sema tena amina. Sema tena amen. Kwa sababu ya kibali, angalia, alipompa tu ile 600,000, alivyoondoka tu nje ya geti, huwezi kuamini, mzee mwenye nyumba akafungua kageti kidogo. Mimi nipo karibu na ile geti lake. Amefungua kidogo, akasema, Daudi, njoo. Nikasema huyu mzee vipi, mbona aniita kimya kimya? Nikaenda, Akanambia, aya Daudi, kumbe ni kweli bwana. Ilikuwa kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli nini? Ni kweli anaondoka. Ila aitaka kumwachia mtu fulani. Sikiliza, fremu nimeshampa hela yake ya 600, lete. Nikaingia ndani haraka haraka nikampatia hii hapa hela. Kwa hiyo kwanza ile fremu ni nani? Ni ya kwangu. Aya, mwanangu nilifurahi siku hiyo isiyo kawaida. Sasa angalia kashishe yake sasa. Angalia yule mzee akaondoka, ile frame ikafungwa. Wanataka kuona nani ataingia, ni kweli mke wake. Na huyo ambaye walitaka washare biashara ana nyumba nyuma ya huyo mzee mwenye nyumba. Kashishe nyingine hiyo. Sema tena amina. Angalia ambacho kilitokea bwana. Halafu upande wa pili hapa kuna mganga wa kienyeji anaitwa Mzee Kimwera, ameshafariki. Halafu ni rafiki wa hao. Kasheshe hizo. Angalia ambacho kilitokea, ili malizia hapo. Kilichotokea hapo, ile frame nikaifunga, baadaye wakaona nimeifungua. Anaingia nani? Wapangaji wenzako wenyewe wanashangaa. Daudi, umechukua hiyo? Nikaifungua nikafanya usafi. Angalia kilichotokea. Mganga wa kienyeji akamwita mwenye nyumba, akamwita na yule aliyetaka washare ile biashara, wakampeleka Mid Green Bar, wakamketisha. Umewezaje kumpa kijana huyo frame wakati jirani anaitaka hiyo frame? Wanamkalisha mwenye nyumba, wakamwambia sikiliza, mwambie huyo kijana arudishe hiyo frame, vinginevyo atakufa huyu. Sema tena amen. Sema tena amina. Angalia kilichotokea. Yule mzee asubuhi sijaamka, akamkuta kijana akamwambia, aise, mwambie Daudi, hao jamani hatari hao, watamuondoa hapa, atakufa huyu, arudishe hiyo frame. Sema tena amen. Wakati namuelezea, nikatokea hiyo asubuhi, nikamwona mzee, akaniita, mzee vipi, kwema, shwari? Akasema I say, Daudi, sasa bwana, tabidi tu hiyo frame urudishe, kwa sababu naona ishakuwa changamoto sana hapa, nikurudishie pesa yako. Nikamwambia mzee, sikiliza, sikiliza mzee, unasikia vizuri eh? Nikamwambia sikiliza, wewe hautakufa wala sisi hatutakufa, niamini mimi. Sasa sijajua ni kitu gani kilimshawishi kuamini hayo maneno. Kwanza umeweza fremu hii ndogo iliyoshindikana, halafu wewe ni mtu wa Kigoma, akili zake zinamwambia mtu wa Kigoma tu. Sema tena wewe, yaani ndio akili yake, wala hasemi Mungu. Sema amina. Nikamwambia wewe hutakufa wala sisi usiogope, nenda kazini mzee. Akaondoka. Sema tena amen. Haijapita hapo saa 5 mganga akanifuata pale pale akaniuliza, Daudi, nimesikia umechukua hiyo frame. Nikamwambia bwana, oh haleluya, nimechukua bwana. Mungu ni mwema bwana. Ila najua kinachoendelea. Sema tena amen. Lazima uwe jasiri kama simba. Sema tena amen. Uwe jasiri. Nikamwambia bwana, ana mipete mitatu mkononi ya vito. Akimulika hivi mwanangu, unaweza kukimbia hapo. Nikamwambia oh haleluya. Amenipa, nimeipata bwana. Niko naitaka hii frame hiyo. Yaani naongeza maneno ashituke na yeye. Hey. Sema tena amina. Amekaza macho macho macho. Sema tena amina. Yaani kama sijui kinachoendelea, kumbe najua kila kitu hapo. Sema tena amen. Akasema sawa, akaondoka. Sema tena amina. Sasa kasheshe usiku sasa. Sema usiku. Sema usiku. Ndio maana maandiko yanasema mpingeni shetani nini? Mkiwa nini? Bible atusome jamani. Mpingeni shetani mkiwa thabiti. Mkiwa thabiti. Pinge shetani. Huwezi kuamini, usiku alikuja yule baba ambaye alitaka washe na yule baba usiku. Akaja. Amekuja akaniambia, Daudi, hiyo frame tanipa unipi? Kwenye ndoto, sema amen. Utanipa au hunipi? Nikamwambia hiyo frame sikupi. Sema amen. Akauliza tena. Akaniambia nakuuliza mara hizi.
Mara tatu. Daudi, hiyo frame unanipa au hunipi? Nikamwambia sikupi. Kumbe wakati nikisema hivyo mke wangu yuko macho ananiangalia tu. Alafu nimefumba macho. Ananicheki tu. Unaona? Tunasemezana pale. Ndio maana ndoto ni halisi. Mara ya tatu akasema, Daudi, hiyo frame unanipa au haunipi? Nikamwambia sikupi. Niliposema tu sikupi, niliona mbwa. Hey! Mbwa amejikunyata anakuja kwa kasi kwangu. Wakati amenikaribia, nikasema kwa jina Yesu, kidogo nimpige teke mke wangu. Akaniuliza, kuna nini? Kuna nini? Nikamwambia kazini kuna vita. Sema tena amen. Kazini kuna vita, tuamke tuombe. Sema tena amen. Lakini ushindi tayari. Sema tena amen. Mungu akupe ushindi dhidi ya adui zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema tena amen. Kumbe ile ilikuwa ni halisi kabisa. Halafu huwezi kuamini, asubuhi kulivyokucha, naenda Kariakoo kwenye mishemishe zangu, huwezi kuamini, nilipita kwenye huo uchochoro mara ghafla, yani siku hiyo hiyo namkuta kwenye chochoro na nguo zake, haijawahi tokea. Pu, akashtuka. Nikasema yes, kumbe tayari. Yani kesho yake tu, sema tena amen. Ndio maana Mungu ni wa ajabu sana. Yani Mungu ni wa ajabu sana. Kesho yake tu kwenye uchochoro, sijui nilipitaje huo uchochoro, akashituka, niangalie usoni. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, neema ya kushinda iwe juu yangu. Kila roho ya kushindwa mara kwa mara ninaikataa, ninaipinga katika jina la Yesu. Ninaikataa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninaikataa kwa jina la Yesu.
Huwezi kuamini, tangu hapo biashara ikawa ni kubwa sana sana, na mwenye nyumba akanipenda kuliko wapangaji wote. Sema tena amen. Yaani nikawa baraka kwenye ile nyumba. Sema tena amina. Nikawa baraka sana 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 sana. Lakini kitu ambacho niligundua na kusikitika, yeye tu anaamini we ni mtu wa Kigoma basi.